Yesu anayewaambia watu wapumbavu ninyi. Je, haya maneno kwa akili zako unaona ni masafi? Mwalimu Christopher Mwakasege na mwimbaji Martha Mwaipaja, ole wenu ninyi ambao mliandikiwa andiko hili. Mmemshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwenye YouTube ili chaneli yake ifungiwe, na mmemshtaki visivyo haki. Ole wenu ninyi kwa kuwa mmeandikiwa andiko hili. Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege, Christopher Mwakasege, wewe unayefundisha watu kwamba tusipigane vita katika namna ya mwili, kwamba mtu akikujibu shetani akitaka kukushinda anahamishia vita kwenye mwili. Unafundisha watu kwamba shetani akitaka kukushinda anahamishia vita kwenye mwili, anakuletea mtu akuongeleshe jambo ili ukimjibu kwa kinywa, ukimjibu kwa maneno, basi unakuwa umekwisha kushindwa. Ole wako Christopher Mwakasege, ole wako Christopher Mwakasege, kwa sababu unawapotosha watu wa Mungu kweli kweli. Yesu Kristo aliye hai, yeye alijibu mwanzo mwisho. Ndio maana unasoma katika maandiko ya kwamba Yesu alisema, walivyomuuliza alijibu. Je, Yesu alihamishia vita mwilini? Ina maana Yesu alishindwa na shetani? Ole wako, ole wako Martha Mwaipaja, wewe unayesema mimi napiganiwa na Baba, sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba, ili hali umemshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, haujamwachia Baba huyo anayekupigania aweze kumshtaki kwa YouTube ili wafungie chaneli yake, ili hali si halali. Sikiliza andiko kutoka katika Mathayo 23, Mathayo 23 kuanzia mstari ule wa 14. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawawachi waingie. Huyu ni Yesu anaongea haya. Je, haya alikuwa anaongea rohoni? Alikuwa anaongea rohoni? Na hao Mafarisayo ni watu gani? Si viongozi wa dini hawa? Alikuwa anaongea ya rohoni. Ole wenu ninyi, ole wenu ninyi, ole wenu waandishi na Mafarisayo, ole wenu Mwakasege, ole wako Mwakasege na Martha Mwaipaja, mnafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu ninyi mnawaleta watu wamechoka, hawana maisha, hawana mbele wala nyuma, hawaelewi maisha yao yataendaje. Mnaweka na vyombo vya sadaka, mnakamua sadaka zao, ili hali hawana maisha ya haki, ili hali sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Mtu huyu hana maisha yaliyonyoka, lakini unaikamua sadaka yake, ili hali mtu huyu amekuja ili aponye moyo wake kwanza. Aponye moyo wake kwanza ndipo aweze kutoa hizo sadaka. Mnakula nyumba za wajane, afu kwa unafiki mnajifanya mnasali sala ndefu sana. Ole wenu ninyi, ole wenu ninyi mnayeungana na waovu. Martha Mwaipaja, mnaoungana na waovu, mnaweza kushiriki matamasha fulani mpate fedha za kula, mnatumia jina la Kristo kwa ajili ya kujipatia mkate. Ninyi, ole wenu, mnamshtaki Mbarikiwa visivyo haki. Ole wenu, kwa kuwa mtapata hukumu hiyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wako Mwalimu Christopher Mwakasege, unajipambanua kwamba ni mwalimu, unakwenda kuhubiri mahali mahali, kisha unawaacha watu, unasema mimi ni mwalimu, unawaacha wachungaji waendelee kuwalea wale watu, ili hali kazi zote, karama zote Mungu alizitoa ili kuwakamilisha watakatifu. Karama ya mwalimu aliitoa ili kumkamilisha mtakatifu. Wewe una mtakatifu gani ambaye umemkamilisha kwa kazi yako ya mwalimu? Lakini umejipambanua kwamba mimi ni mwalimu, unawahubiri watu kisha unawaacha kwenye makanisa kwamba eti wachungaji wataendelea kuwalea. Ole wenu ninyi, kwa sababu mnazunguka huku na huku, mnazunguka mahali mahali, mnazunguka katika viwanja mbalimbali, mnakusanya watu ili kuwafanya waongofu, kisha mnawafanya jehanamu mara mbili kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki. Ole wenu, ole wenu, mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mungu hayuko hivyo, hamkupaswa mfanye hayo kabisa kabisa.
Ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa madhabahu ya hekalu amejifunga na kiapo. Wapumbavu ninyi, wapumbavu ninyi, mmemshtaki Mbarikiwa kwa kutoa maneno machafu mtandaoni. Je, Yesu anayewaambia watu wapumbavu ninyi, je, haya maneno kwa akili zako unaona ni masafi? Kwa kuweza kutoa shitaka hilo, je, hili neno ni safi? Anawaambia wapumbavu ninyi. Je, neno hili linatoka kinywani mwa Yesu? Neno hili ni safi kwa akili zako? Wewe una akili kuliko Yesu, una akili kuliko wewe, ni mtakatifu kuliko Yesu. Ole wako, ole wako mwalimu mnafiki, ole wako mwimbaji mnafiki, kwa sababu mmeamua kutumia jina la Kristo kuwapotosha watu badala ya kukaa mjifunze kweli ni nini. Inawezekana mna mioyo ya kuokoka. Mchungaji Mwakasege, inawezekana una moyo wa kuokoka, unatamani, una shauku kutaka Mungu kabisa kabisa, lakini niwaambie kwamba injili tulizoletewa na wazungu walikuwa na nia ya kutupotosha. Ndio maana sisi kwa sisi tunakuwa tunagombana kwa sababu ya vitu hivi, ili hali ukweli unajulikana huko wazi humu. Msitumie nadharia zilizoletwa na wazungu kuyahukumu mambo. Yasomeni maandiko haya, yawape hekima na akili, mfanye hukumu vilivyo haki. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.